Leo niko naye Sheilla Akwara ambaye atakuwa anatuelezea stori yake. Anasema akiwa na umri wa miaka 13 alitaka kujitia kitanzi. Nini ilikuwa inachangia, ni kitu gani ambacho alikuwa anapitia katika usichana wake?
Okay, asante sana. Nilipokuwa mdogo,
Mhm.
umri wa miaka 13, nilikuwa nikikuwa na matatizo mengi kwa maisha.
Mm.
Most of all, nilikuwa nikienda shule yenye walikuwa wakitupiga sana, walimu, hata owner wa shule, kwa sababu walitaka sana kufanya vizuri in terms of results, kukuwa one of the best schools kwa nchi, to perform well.
Mhm. Okay. Mhm.
So walikuwa wakitupiga sana. So nakumbuka tu kila week wananichapa, wananichapa, wananichapa.
Okay.
Nilienda hiyo shule kwa sababu shule yenye nilikuwa before that sikuwa nikifanya vizuri sana.
Okay.
So niliimprove, lakini I don't think ni kwa sababu walikuwa wakinipiga. I think the quality of students kwa hiyo shule ingine ilikuwa nzuri.
Mm. Okay.
Lakini pia kwa familia yangu sikukuwa na happiness, sikukuwa
Why? Kulikuwa kuna furaha kwa familia?
sio sana. Unajua niko na wazazi wazuri.
Mm. Okay.
I think life circumstances, alafu kuna hii kitu ya son preference.
Mm.
Wazazi wangu hawapendi sana nikiongea hivi, lakini siongei hivi kupata jamii yangu shame, kwa sababu I come from a very loving family.
Mm. Mm. Okay.
Na najua Mungu alitu heal over the years, lakini nilipokuwa mdogo sikuwa na furaha.
Mm. Mm.
Nilikuwa nikiona uncles yangu wakikuja kwa nyumba yetu wakijaribu kuinfluence a lot of things, na mama yangu na baba yangu wakuwa na happiness.
Why? Mhm. Mm.
Saa hizi wameheal, wako vizuri, lakini nilikuwa mdogo. Unajua kuna mtu alikuwa akiniona, "Oh, Sheila ako na problems."
Okay. Mm.
So nyumbani sikuweza kuongea, shuleni sikuweza kuongea, nikaamua tu siku moja sitaki kuwa hapa. Nikajaribu kuchukua maisha yangu, lakini nashukuru Mungu kwa sababu obviously it didn't work.
Ulitumia mbinu gani kwani?
Niseme nilichukua two pills nyingi nyingi nyingi.
Okay. Nani alikuja kukuokoa?
Hakuna mtu hata alijua, lakini nafikiri shule ilijua.
Oh, ni kitu ulifanya shuleni?
Nilifanya shuleni, nilikuwa nikienda boarding school.
Okay.
So nikaamua tu siku moja on a Sunday nitaenda kwa clinic, nitachukua whatever, alafu nitaenda cafeteria walikuwa wakifanya Sunday service.
Mm.
Nilipoingia ndani niliona two clouds.
Okay.
Sikuweza kuona, nika panic, nika amka kutoka nje, alafu nilipofika kwa mlango nikaanguka chini.
Okay.
Alafu kuna hawa watu wawili walikuja wakanishika, wakanipeleka dorm, wakaniwacha kwa kitanda, alafu wakaenda.
Mhm.
Nika pass out for many, many, many hours. Nikaamka after maybe 8, maybe 10 hours, and I had the urge to throw up.
Mhm.
Alafu nilipata tu headache mbaya for 2 days, nikaenda kwa darasa. Kulikuwa na mwalimu mmoja, librarian, alikuja kwangu.
Mhm. Mm.
Alafu akaniambia, "We uko mzima?" Nikasema, "Ndio." "Nini ilifanyika? Ulijaribu kujiua?" Nikasema, "Hapana."
Mm.
Na nilikuwa nimeshangaa alijua aje, na kama yeye alijua na hakuwa hapo, so then the school knew, lakini hakuna mtu mwenye alifanya kitu. So iliendelea hivyo, nikatoka Kenya tukaenda America.
Nikurudishe nyuma kidogo, ulisema kwamba mama na baba walikuwa hawana furaha na ni kwamba watu wa nje walikuwa wanajaribu sana kuchochea ama kuchocha na familia yenu inakosa raha.
Sawa.
Ni nini unaposema familia yenu ilikuwa kwa haina raha? Shida ilikuwa ni gani?
Well, kulikuwa na shida nyingi, sidhani naweza kusema tu ni hii moja hii moja, lakini ile yenye nakumbuka sana, najua sisi ni wasichana watatu, na nilikumbuka ma uncles yangu walikuwa wakisema sisi ni wasichana, tuwezi kufanya kitu duniani, vitu kama hizo.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Yaani mtoto wa kike anadharauliwa.
Na ndio, na walitaka mama yangu pengine apate mvulana.
Okay. Mm.
So kulikuwa na hizo, lakini tu kulikuwa na mambo mengi mengi mengi. So hiyo on top of hiyo, nilikuwa nikuja nyumbani, hakuna mtu aliona, "Oh, Sheila hana furaha, pengine let's say tujaribu kumsaidia."
Mm.
Alafu kuna hii pressure, like ukikuwa mdogo wazazi wako wanataka pengine ukuwe teacher, ukuwe, I mean, it's not teacher, doctor, engineer, blue collar jobs.
Mhm.
So kulikuwa na vitu nyingi nafanyika nyumbani, lakini the biggest ilikuwa imetoka shuleni.
Mm.
So shuleni nikikuja nyumbani sikuweza kuongelesha na mtu. Lakini hata nafikiri wazazi wangu hawakujua vile wanaweza kunisaidia na sikuongea. So hawakujua niko na matatizo. Nilikuwa nimenyamaza kimya kwa sababu sikufikiria mtu anaweza kutaka kunisaidia.
Ati ulikuwa Marekani kwa muda gani, Sheila?
Pengine miaka 20.
Miaka 20. Ulikuwa unafanya kazi gani ulipokuwa Marekani na ulienda ukiwa na umri gani?
Nilienda nikiwa na umri ya 16.
Okay.
Nikaanza kufanya high school, nikafanya college, masters.
Okay.
Alafu nikaanza kufanya kazi na different media companies, alafu nikaenda United Nations for a while.
Okay. Unajua tuseme kweli kwamba kila mtu safari moja, idadi kubwa, sio kila mtu, ni kwamba kulikuwa kuna kitu kinaitwa the American Dream. Kila mtu alikuwa anataka kwenda Marekani. Na ukifika umefika, my friend. Inakuwaje ulirudi jamani?
Sikurudi permanently. Nilirudi kwa sababu niliona watu wengi, unaosema ni vijana, youth, walikuwa wakijitoa hai, wanakuwa na depression.
Yeah. Where is that?
Hapa tu Kenya, nilikuwa nikiona news, hata one day ago kulikuwa kwa news mvulana alikuwa na umri wa miaka 15 alijiua kwa sababu hakufanya vizuri kwa KCPE, ndio.
Okay. Mtihani, yeah.
Na nilikuwa nikiona hizi story mengi mingi on media, nikasema ni lazima niende nifanye kitu kwa sababu mimi nili overcome shughuli zangu na I don't think it's fair ninyamaze. Nilitaka nirudi ni influence watu to do better, to not give up. Walimu shuleni kukua a little bit sensitive. Watu wanasema sijui vile tunaweza kuwasaidia watu, we don't know why they're killing themselves na hizi vitu zote, and I don't think that's accurate kwa sababu mnajua like kama kuna walimu kwa shule wana put a lot of pressure, kama kuna familia wanaweka watoto juu ya problems ya mama na baba, of course you can pinpoint where the problem is coming from.
Yeah.
So nilianza kufanya program yenye inaweza ku mentorship program kwa shule nyingi, naambia watu wakuwe na vision, na wapatia strategies and ways to overcome hard times, solutions.
Yeah. Okay. Unaona nini kwa mtazamo wako, maanake sasa hivi una ujuzi katika kazi yako ya kuweza kumentor vijana wengi. Wewe unaona ni nini kwa kweli inachangia kwa kijana kutaka kujitia kitanzi? Ni kwamba they are overbabied? Okay, hawajafundishwa jinsi ya kukabiliana na hali halisi. Sometimes sijui unapoenda kumcorrect mtoto ama kijana, anaona ni kama anaonewa, playing victim. Unaona nini kinachangia zaidi kwa vijana siku hizi kuingia kwenye depression na kutaka kujitia kitanzi?
I mean, kuna maneno mengi, si ndio? Kuna relationships na hizo vitu. Nafikiria kuna stigma nyingi sana Kenya, hata Afrika. Watu wanasema wana pretend, wanasema ndio unataka kujaribu kupata attention, lakini sifikiri hiyo ni ukweli kwa sababu kuna pressure nyingi kwa familia, kuna pressure nyingi kwa maisha. Growing up as an African, it's different. Nilipoenda America, life ilikuwa easy sana. I didn't study as hard in terms of siku read sana, revising for examinations na vitu kama hizo. Hapa Afrika especially wanamume, men ni wanamume, wanaambiwa ni lazima wakuwe strong. Unajua huwezi kulia, huwezi kufanya hivi, huwezi kufanya hivyo. So wana grow up not feeling like wanaweza kuongea. Nafikiri ni maneno mengi, lakini ni pressure mostly, na ukianza kuongea juu ya maneno ya depression na suicide ni kwa kichwa yako, wewe ni lazy. So nafikiria hatuwezi kuongea.
Yeah.
Nikijaribu kwenda kwa familia, marafiki wanaweza kuniambia wewe ni mlazy.
So how did you come out of it? Kwamba now you're no longer suicidal. Yeah. Maanake matatizo yatakuwepo jamani kwa families, hata we mwenyewe you'll probably not yani kitu unachokitaka haufaidi, rather haukipati vile unavyotaka tuseme.
Maisha.
At some point kuna kitu tu fulani itakuangusha tu, as a person. How did you overcome it?
Mimi niliovercome kwa sababu ya faith yangu.
Okay.
Mimi ni Christian na sikujua hiyo itafanyika. Nilifikiria pengine nitaishi na depression na suicidal thoughts for the rest of my life. So Mungu alipokuja kwa maisha yangu nilikuwa surprised.
Lakini mimi the most important, unajua nili grow up nikiwa mdogo nikifikiria sipendwi, nikifikiria maisha yangu haina meaning, hakuna mtu ananitaka, nachapwa huku, nachapwa huku.
Why?
So nilikuwa na mentors wengi walinipatia maisha yangu meaning, alafu wakaniintroduce kwa Mungu, nikajua hata kama niko na shida sahii, kuna solution.
Okay.
Solution si uchukue maisha yako. Lakini na beg sana familia, sikilize watoto we Kiswahili changu. Listen to your kids, please. Wakianza kuongea, usiwaambie ati ni lazy, wacha kuwapiga sana. There's a beating like
No, lakini huwezi kusema huwezi kumchapa mtoto akikosa na kosa.
unaweza kumchapa.
Mimi in fact there's a certain handbag, sitoangi belt just in case you for real.
Najua na hata Biblia inasema spare the rod, spoil the child, lakini kuna that type of a beating ni abuse.
Spoil the child.
Unanichapa kwani unajaribu kuniua, lakini nini?
Yeah.
Una send message kwangu like I'm worthless. So kuna that barrier, lazima uone una abuse mtoto wako, kwa sababu ukinichapa, what are you trying to do? Unichape lakini nipatie message. Nilikuchapa pengine kwa sababu XYZ.
1, 2, 3, yeah.
Ndio, mimi kwa shule, for example, tulikuwa tukichapwa for no reason. Mwalimu, ndio, mwalimu alikuja siku moja akasema mimi ni lesbian ring leader.
Really?
Tukaitwa kwa ofisi wa principal, tukapigwa, tukapigwa. Ona akakuja, wakatupiga, wakatupiga.
Inakuwaje mbona wewe ndio ulifuatwa na maneno?
Sijui, aki honestly sijui, lakini kulikuwa na story kubwa kama hizo tatu.
Yeah.
Niliitwa tu kwa ofisi, umefanya hivi. Nafikiria hao walimu sijui nini mbaya nao, walikuwa tu wakimake up stories all the time. Na nikijaribu kuambia hiyo si ukweli, hata sikukuwa hapo, hawakuniamini. Alafu nakumbuka one time nilienda nyumbani nikaambia mamangu hii si ukweli, hakuniamini. So where do I go? So ni lazima hata ujaribu I know as kids tunaweza kuwa mischievous saa zingine, lakini kuna saa zingine kama mtoto wako anasema hizi vitu kila mara, jaribu kumsikiliza. Don't always just believe the teachers.
Uhusiano wako uko vipi sasa hivi na mama na baba?
A relationship yangu, oh, ni nzuri sana, ni nzuri sana.
Yeah. Okay. How old are you now?
Saizi niko 32.
Okay.
Ndio, relationship yetu ni nzuri sana, tunaelewana. Niliwaongelesha juu ya matatizo yangu nilipokuwa mdogo. Hata saizi nilikuwa nikiwaambia naogopa kidogo kwa sababu baba yangu anasikiliza.
Okay.
Unajua sitaki afikirii nataka kuweka familia yangu on blast, kwa sababu kila mtu ana respect baba yangu, mama yangu.
Okay.
Mama yangu anafanya kazi UNICEF. Baba yangu is a respected member of the community, anafanya vitu nyingi for the society and community.
Okay.
Nafikiri tu I was a product of that environment na hawakujua vile wanaweza kunisaidia.
Okay.
So nataka kuchukua example yangu nionyeshe familia yote Kenya, tafadhali tu sikiliza watoto wenyu, usiwachape sana.
Na leo yuko hapa akishauri wazazi kwamba unapomwadhibu mtoto wako, mwadhibu mtoto wako kwa kiasi fulani, kwamba usipitize. Na kuna watu wawili watatu wanatofautiana na wewe Sheila, mmojawapo akiwa ni Boniface na Stella wakisema kwamba hata Biblia inashauri wazazi kutumia fimbo kumrekebisha yule mtoto. Sasa maoni yako ni yapi?
Okay, mimi sisemi usimdiscipline with a rod. Ni lazima udiscipline mtoto kwa sababu to correct a child unaweza kufanya in different ways. Lakini saa zingine, okay, after you correct your mtoto, ni lazima umwambie mbona ulimpiga. Alafu kama mtoto amekuja akakudisrespect kwa uso yako, right? Pengine amecurse to you, wewe ni mzazi. Hiyo ni different from mtu akikuja akakuambia story yenye si ukweli. Haujanisikiliza, najaribu kukuambia sijafanya hivyo, alafu unanichapa. Mbona unanichapa? Hujanielezea mbona unanichapa. So mimi nafikiria vile nilikuwa niki grow up kama mtoto, kulikuwa na watu wengi walikuwa wakisema stories yenye si ukweli.
Yes.
Alafu nilijaribu kuongea na sikuwa nikisikizwa. Alafu nilikuwa nikichapwa tu for reasons yenye si ukweli.
But why you, kwa watoto wote watatu, wewe na dada zako wawili, why you? Why you?
Nafikiri unajua vile watu wanasema the middle child,
Ama kondoo mweusi, the black sheep of the family.
ndio wanasema the black sheep. So sijui mbona, lakini mimi hata The way I am now, I'm very bold, outspoken. So nafikiri nilikuwa nikiona vitu nyingi ikifanyika, nilikuwa nikiongea, nikiongea, nikiongea. Even coming from an African family na wewe ni msichana, saa zingine wanataka wewe unyamaze ama, lakini hatukukuwa na hizo vitu wenye msichana hawezi kuongea kwa familia yangu. Lakini nafikiria tu nilikuwa very outspoken.
Okay.
Na kama sitaki kufanya kitu, sitaki kufanya kitu kama nafikiri si vizuri kwangu. So nafikiri sijui, lakini nilikuwa nikipata matatizo mengi. Na nilianza kwenda around the wrong company at a young age. Nafikiri tu as a way of escaping mashida kwa maisha yangu. Alafu wazazi wangu walijaribu sana kuniongelesha, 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 lakini mimi nilikuwa tu nikijaribu kutaka na an escape route. So kulikuwa na vitu nyingi, lakini the thing is, jaribu kunielezea mbona unanichapa.
Okay. Kuna swali kutoka kwa Nelson, msikilizaji alikuwa anauliza, baada ya kupitia haya yote uliweza kupata professional help kama ushauri? Ulienda for counseling?
Counseling.
Yeah.
Mimi sikuenda counseling kwa sababu sikujua, sikufikiria mtu atajali juu ya maisha yangu. Sikuenda counseling, sikuongelesha mtu. Lakini nilipoenda America actually, kulikuwa na siku moja tulikuwa na guidance counselors. Na siku moja nilikuwa niki have a bad day, nikaamua hiyo siku nimwongeleshe huyo guidance counselor. Alafu akaita mama yangu. So nafikiri hiyo opening ilikuwa hapo. Shule in Kenya hatuna counselors, huwezi kumwongelesha mtu. So because hiyo nafasi ilikuwa hapo, niliweza kuongelesha huyo mwalimu. Lakini in general sikupata help kwa sababu mimi niliamua nisiongee.
Okay.
Ni too later on in 2013 njo nilianza kwenda kanisa, alafu nikaanza kujua identity yangu, nikaanza kuforgive watu, nikaanza kuangalia
Watu wote walikuchapa.
watu wote walinichapa, watu wote wali make up stories, niliwasamehea kila mtu.
Okay.
Unajua kama unaanza ku have hizi ma vitu kwa kichwa yako, pressure from family, kuwa hivi, kuwa hivi, as you grow up inaanza kuku influence vile unajiona kwa maisha.
Okay.
Na nilijiona as a very little person, insignificant, na nilianza kuchange hizo mawazo.
Okay.
Nikaanza kujua hapana, I'm not a product of that, I'm not defined by that. Nikaanza kuchange vile najiona, and then I just started a new journey in life.
Okay. Maneno yako ya mwisho ni yapi kwa mtu yote anakusikiliza sasa hivi?
Kwa mtu mdogo, mtoto mdogo, kama unanisikiliza saizi, najaribu sana tu kukuambia usichukue maisha yako kwa sababu ya pengine matatizo kwa familia. Jaribu sana kupata wisdom yenye unaweza how to live in wisdom in your family. Kama unajua mama yako ama baba yako hawapendi kitu, pengine usifanye hivyo. Respect your families. Lakini pia wazazi, tafadhali tu wapende watoto wenyu. Sisemi usiwachape, lakini kuna hizo beatings yenye iko overboard. Lakini to the young people, there's always a solution to something that you're going through kwa maisha yenyu. Mimi sikuwa nikifanya vizuri sana in the beginning years of my life kwa shule, lakini saizi nimefanya kazi na UN, niko na organization yangu, I'm doing well. Nafanya music na I'm not a product of that. So there's always a, pole naongea Kiingereza, there's always a silver lining at the end of the tunnel. Na niko na organization inaitwa Jenga Africa, na tunaenda kwa shule nyingi.
Okay.
So ukitaka mimi nikuje kwa shule yako, unaweza kwenda kwa website yetu jengaafrica.com. Naweza kukuja kuwaongelesha watoto, niwajaribu kuwapatia help. Kama wewe ni organization ama individual na unataka kupartner na sisi, unaweza pia kutuandikia. Na tunafanya event kubwa next year, tunaleta watoto wengi pamoja, lakini nasema tu usichukue maisha yako.
Okay.
We love you and we want you to be here.
Okay. Nasema asante sana jamani msikilizaji kwa kuweza kuwa nasi kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi. Sheilla, asante sana pia kuja katika studio kuelezea story yako.
Asante kwa kunipata hapa.
Okay. Hey, umejaribu lakini.
Nimejaribu.
Yeah, sana. Ati asante kwa kunipata hapa.
Sorry. Asante kwa kuni invite.
Alika.
Alika.
Ulifanya 844.
Nilikuwa nzuri kwa insha, nilifanya 844.
Really, eh?
Nimesahau tu kidogo, lakini naweza kuongea.
Okay. No, by the way umejaribu considering kwamba miaka 20 ulikuwa unaishi Marekani, so really umejaribu.
Nimejaribu. Ndio.
Labda mimi nije sasa niketi na wewe uwe rafiki yangu. Unajua wanasema lugha ni uzoefu.
Ndio.
Jinsi unavyozungumza maneno yako pia yanaanza yanabadilika.
Unaweza kushika.
Mimi sasa naja tu usaidizi wa Kiingereza.
Sawa sawa. Unaweza kunisaidia kwa Kiswahili pia.
I know.